Live hiyo haina neno. Hata hiyo iko live.
Lakini utapata dua sema mitihani
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Tuko katika kuelezea namna ni uzuri katika swala kubadilisha usomaji ila ule ambao kwamba umewekwa thabiti, yani umewekwa hautakiwi ubadilishwe. Utaona kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa akiingia ndani ya swala baada ya kufunga swala, kule kuingia ndani ya swala kusema Allahu Akbar, kwa ile yaitwa Allahu Akbar, ile yaitwa takbiratul ihram, takbira ya kuingilia ndani ya swala. Na imeitwa takbiratul ihram ni kwamba yaharamisha chochote kilokuwa kabla ya swala. Baada ya kusema ile ni haramu. Ulikuwa wafaa kuzungumza, ilikuwa wafaa kula, ilikuwa wafaa kucheka, ilikuwa wafaa kunywa, ilikuwa wafaa kufanya haraka utakazo. Sasa zimekuwa zote hazifai. Na katika makosa yafanyikao kwa wenye kuswali, haswa ikiwa amekuja imamu yuko kwenye kurukuu. Tusikize makini hapa. Umekuja umemkuta imamu uko kwenye rukuu na wewe una haraka wataka uwahi ile rakaa. Manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote atakayekumkuta imamu yuko kwenye rukuu akarukuu na yeye ameipata rakaa. Mpaka uwe urukuu na yeye, kwa maana wewe ukirukuu bado imamu uko kwenye rukuu, lakini wewe ukirukuu imamu naye wanyanyuka, hujaipata rakaa ikiwa ulikuwa ndio umekuja. Kuna tofauti. Mathalan, umekuja mwanzo wa swala, lakini wewe usomi wako ni taratibu taratibu, na imamu usomi wake ni express. Imamu amemaliza Fatiha, wewe bado uko kwenye Fatiha. Imamu akarukuu, wewe mathalan ndio umefika ghairil maghlubi alaihim waladhdallin. Ukirukuu imamu samia Allahu liman hamida, haina neno, kwa sababu wewe umekuja kuanzia mwanzo wa swala. Binadamu sisi ni binadamu, na la kushangaza ni kuwa wewe uswali na ibilisi asikushawishi. Hapo shangaa ilikuwaje swala hiyo? Yaani ibilisi akuate tu swali leo mmekupa ofa, sitokushawishi. Ah, haiwezekani. Chati ibilisi ataingia na wewe hili kwa hili, ni wewe sasa wapigana na mawazo na fikra, wajaribu kutoa fikra, kutoa mawazo ili uhisi uko ndani ya swala. Sasa saa ingine mtu miskini ameingia ndani ya swala, imamu Allahu akbar na yeye Allahu akbar. Kuingia kwenye swala mawazo yamemtukua na fikra, fikiria hili, panga hili, fikiria kazi, fikiria chakula, fikiria watoto, fikiria mitihani, ama mpaka imamu Allahu akbar amerukuu, mimi niko ndani ya swala na sijasoma lolote. Je, huyu atarukuu? La, hafai kurukuu. Kwa nini? Kwa sababu hajasoma Fatiha. Kuna tofauti ya mtu anayekuja wakati wa rukuu. Huyu akija wakati wa rukuu, yeye atafunga swala ya rukuu, hana Fatiha. Mtu amekuja mwanzo na imamu, huyu ni lazima asome Fatiha. Sasa imamu kamesahau samani. Mtu amekuja mwanzo wa swala, akiingia ndani ya swala, fikra imamu amerukuu, yeye hafai, lazima asome Fatiha.
Tutamwambia muache imamu arukuu, kwa sababu umepewa udhuru kwa kuwa ulisahau, utasoma Fatiha, muache imamu arukuu, aitadili. Lakini jitahidi uhakikishe kabla imamu hajatoka kwenye ile sijida na wewe umerukuu. Kwa hiyo wewe hufai kwenda kurukuu na imamu, sio imamu amerukuu, Allah ala haula, mmesahau kusoma Fatiha, Allah ukirukuu huna raka, kwa sababu hujasoma Fatiha, kwa sababu Fatiha haianguki kwa maamuma ila kwa yule maamuma alokuja ambaye amemkuta imamu hako kwenye kisimamo yoyote, na Fatiha moja kwa moja. Kwa mfano, haya masala mimi nimeshaye kuzungumzia, lakini ukiyazungumzia hivi kwa ufupi ni tabu kufahamika, lakini twendeni hivyo hivyo kidogo kidogo. Haya hutaka mtu aoneshwe haswa, huyu amekuja hivi, na mimi nimeshawahi kuonesha, hizi kwa video zangu nimeonesha. Mtu amekuja imamu, mimi nishaingia ndani ya swala, wewe umekuja hujui sasa aanza. Manake kama swala ya dhuhuri utajuaje kwamba anza? Manake kama magharibi utasikia nasoma, au sio? Arrahmani arrahim, anza kuswali hoyo time nayo, lakini swala ni ya dhuhuri ni ya alasiri, utajuaje? Imamu siri siri. Sasa wewe ukija litakiwalo Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Imamu akirukuu pale ulipofika katika kuisoma ile suratul Fatiha, kata hiyo ndo saizi yako. Kama ulikuwa unataka full, njoo kuanzia mwanzo, kata urukuu. Wewe ukaona Fatiha tamu, ngoja mmalize. Ukimaliza imamu sami Allahu liman hamida, hufai kurukuu, hufai kurukuu. Ufanye nini? Rukuu, hufai kurukuu, sujudu. Sasa rakaa imepotea. Kuna tofauti. Anayekuja mwanzo wa swala huyu aitwa muwafiq. Anayekuja kati ya swala, kuja kati ya swala ni vipi? Yaani umekuja hujui imamu amefunga swala wakati gani. Sikiza vizuri, yoyote anayekuja na imamu ashafunga swala na hajui amefunga swala wakati gani, huyu huitwa muwafiq, huyu huitwa masbuq. Masbuq atakiwa akifunga swala tu Allahu akbar, aanze kusoma Fatiha. Imamu akirukuu, kata Fatiha umfuate imamu. Usipokata Fatiha, imamu akarukuu akasema sami Allahu liman hamid, sami Allahu liman hamida, wewe hufai kurukuu. Imamu akaenda kwenye sijida, mfuate kwenye sijida na rakaa imepotea. Tumefahamu hapo? Umekuja mwanzo wa swala, wewe aitwa muwafiq. Umesoma Fatiha lakini imamu akawa Fatiha yake ni haraka. Imamu akirukuu, usirukuu, endelea kumaliza Fatiha. Imamu sami Allahu liman hamida, wewe endelea. Imamu huyo enda ukusujudu, hakikisha hajatoka kwenye sijida, angalau na wewe umefanya nini? Umerukuu. Imamu amesujudu, ameinuka, Allahu akbar, we bado uko kwenye Fatiha hujarukuu. Imamu akaenda kwenye sijida ya pili, swala yako imebatilika. Ngojea imamu asimame, ufunge swala upia. Tumefahamu hapo? Masala yako very complicated, lakini ukiyataka makini nimeelezea mimi. Insha Allah taala nina mahala alikuwa napataka, lakini wakati umekwisha. Kesho insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.